Arafa?
Abe.
Nauliza.
Eh.
Hapa ofisini dhamana yako haijaja na sasa hivi unakaribia kumaliza mkataba. Alafu utakapomaliza mkataba unakuja hapa kutudai dhamana. Tukikwambia leta kopi ya muamala huna. Wenzako wengi ambao hawakusimamia dhamana zao kuja, sasa hivi wao wamekaa huko wanafikiri kwamba hatutaki kuwapa hela. Kumbe mabosi wao hawakutuma dhamana na wadada nao walirelax, hawakutaka kufuatilia kama dhamana zao zimetumwa. Na wewe unataka kuingia kwenye kundi hilo?
Nilimwambia lakini bosi wangu nilimkumbusha, sasa sijajua.
Wewe unaona ni sawa kwamba bosi wako hafati mkataba mpaka sasa hivi mkataba wenyewe unataka kuisha. Bosi wako hajafata huo utaratibu. Wewe unaona hicho kitu ni sawa, Arafa?
Sio sawa, lakini yeye aliniambia ameshatuma. Ila ndo
Ameshatuma, amekwambia ameshatuma, amekupa kopi ya muamala?
Hamna.
Sasa anakwambiaje ameshatuma? Na sisi huku tunamdai kila siku, hapokei simu zetu, haongei na sisi, anasemaje ametuma? Ametuma wapi? Huku hajatuma pesa. Umeona wanavyokuwa waongo hao mabosi baadhi, eh? Yeye kumbe huku anakuambia nimeshatuma, lakini huku sisi tunampigia simu tunamtafuta, hatoi ushirikiano. Mara nyingi mabosi wanatoa ushirikiano pale ambapo anakutana na dada msumbufu. Dada akianza kumsumbua, dada anataka kuondoka, anataka kubadilisha dada, hapo ndio anaanza sasa kufuata utaratibu wetu. Lakini kama hakuna tatizo, yeye anatulia, hafanyi utaratibu wowote. Hafuati utaratibu wetu. Sasa kinachotokea ni kwamba unamaliza mkataba wako, yes alishakwambia ametutumia hela. Na hela hajatuma. Kwa hiyo utakapokuja hapa utashangaa, sisi hatuna hela ya kukupa. Tutakwambia tupe kopi ya muamala. Kuna wenzako wengi wa staili hiyo. Tumewaambia leta kopi ya muamala, sisi hatuna hela tutakayokupa ambayo hatuioni. Si unaelewa eh? Unaelewa Rafa?
Ndio, nakuelewa.
Hatuwezi kumpa mtu pesa ambayo sisi hatuioni. Sisi hela zote zote zinalipwa kwenye simu. Mwingine anakwambia, oh, simu yangu nimebadilisha. Tunamwambia piga kwenye mtandao wako. Piga kwenye mtandao wako, ambie nililipa hela mwezi fulani, tarehe fulani kwenye namba hii, naomba mnitumie hiyo kopi ya muamala. Wakisikia hivyo wanarukaruka, wanakimbia kimbia. Maana mtu anajua atajificha kwenye, oh, nilituma siku nyingi, mwaka sio muda mrefu. Mwaka sio muda mrefu, na hizi kampuni za simu zina system. Sijui unaelewa eh? Sisi wenyewe hapa hela uliotuma hata mwaka juzi, mwaka gani uliopita, sisi pesa tunayo kwa sababu ulituma kwenye nini? Kwenye simu. Sasa mimi nimekuambia changamoto kubwa tulionayo hapa. Mabosi ambao hawatumi dhamana wanasubiria mmalize mikataba, akwambie nilituma hela, kumbe hela hakutuma. Na hilo ni tatizo sasa hivi, ni tatizo kubwa mno. Yaani kuna mabosi wengi hawakutuma dhamana na wadada wameshamaliza mikataba, wengine washaenda makwao, mabosi hawapokei tena simu, mabosi wanapigiwa simu wanaambiwa tunaomba kopi ya muamala ya nani, dhamana ya dada uliotuma, wanaanza kurukaruka, oh mimi ni siku nyingi sio nimebadilisha simu, sio kimepanda kimeshuka. Tunamwambia piga simu kwenye mtandao wako, kama kweli ulilipa hiyo hela watakutumia huo muamala, hiyo risiti utatutumia sisi tumlipe dada wa watu. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa taarifa yako ndio hiyo. Lakini wadada ambao hawatumi dhamana kwa wakati, wadada ambao yani wadada na mabosi wote, mtu ambaye hafuati utaratibu wetu sisi itakuwa ni ngumu sana kuendelea kufanya naye kazi. Si umenielewa?
Sawa madam.
Mtu ambaye sasa hivi tena tuna mpango mzuri kabisa, ukifanya kazi zako vizuri ukamaliza mkataba, kama umefanya vizuri tunakupandisha daraja. Unatoka kwenye hizo kazi za 200,000 tunakupeleka kazi za 300,000, lakini ni kwa wale tu ambao wamefuata utaratibu wetu wa ofisi. Kwa hiyo hata we dada una jukumu la kuhakikisha kama anakuambia nimeshatuma, mwambie akutumie kopi ya muamala, na we mwenyewe wasiliana na kituo kuhakikisha, je, kweli bosi wangu katuma hela? Ili kama ametuma kituo kitakwambia ametuma, kama hajatuma endelea kumpushi atume na akupe kopi ya muamala. Sio akwambie tu kwa maneno nimetuma. Hapana, sisi hizi hela zinatumwa kwa simu. Kwa hiyo akupe kopi ya muamala na wewe ubaki nayo, ni ushahidi wako. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo wewe bosi wako hajatuma chochote, na sisi yani kwa kweli watu kama hawa hatutaki kufanya nao kazi. Kwa sababu hawawezi kusaini mikataba yetu alafu anafika huko anageuka hawataki kufuata. Watu wa hivyo mimi siwataki. Wao wanataka wapate wadada wazuri, wapate huduma nzuri, lakini wao hawako tayari kutupa ushirikiano. Hawataki kufuata utaratibu wetu. Sisi tutafanyaje kazi namna hiyo? Haiwezekani. Mimi mabosi wa hivyo siwahitaji. Mwisho wa siku hapa kitu cha kwanza sio pesa, kitu cha kwanza ni huduma bora. Sawa eh? Tunataka tuwape huduma bora, lakini huduma bora ili iweze kwenda lazima tushirikiane. Sasa mtu hataki kutoa ushirikiano, tutamsaidia vipi? Yaani huyo bosi wako aisee, hapana. Yaani mimi ni mtu ambaye sihitaji tena kuendelea kufanya naye kazi.
Unless yabadilike. Sasa naomba wewe ufuatilie hiyo dhamana ije kabla hujamaliza mkataba wako hapo. Malizia, lakini na hii naomba niseme kwa ni angalizo, wadada wanaojifanya wanatudai dhamana ambazo hawakusimamia mabosi wao kutuma, hawana kopi za miamala kwamba kweli bosi alituma hela. Sisi Wadada Center hatuna hela za kuwapa, mtabaki mnasema hatutumii dhamana zetu, wakati dhamana wewe ukusimamia bosi wako akatuma. Mfano mzuri ndio wewe unakaribia kumaliza mwaka sasa hivi, dhamana haijatumwa, bosi anakuambia alituma.
Sawa madam, nakuelewa. Mimi uzembe wangu niliofanya ni nini? Kwamba sikupiga simu kituoni kuulizia. Hicho tu ndio nilichokosea.
Sasa umekosea, lakini mwisho wa siku itakula kwako, kwa sababu yeye kashakwambia kwamba ametuma hela. Utakapokuja hapa sisi tunakwambia hatuna hela. Na ndivyo tunavyowaambia wengi tu. Wale ambao hatuoni hela zao, majibu yetu ndio hayo. Hela hatuioni. Ongea na bosi wako akupe kopi ya muamala. Simple. Wala hatutaki kukuumiza vichwa, tuna kazi nyingi za kufanya. Wako wadada wengi wamekuja hapa wamegonga mwamba. Kwa sababu gani? Hawakusimamia dhamana zao kuhakikisha kwamba kweli zimetumwa. Wengine ni waaminifu, baadhi ya mabosi wako waaminifu wanatuma kwa wakati, lakini kuna wengine yani na wao ndio hivyo hivyo. Yani wamekuwa sijui nisemeje. Haiwezekani yeye akiwa na shida ya dada ndio anakuja mbio mbio, lakini kama dada yuko anafanya kazi zake vizuri anashindwa kufanya wajibu wake. Hicho kitu yani sio sawa. Kwa hiyo nimeshakutahadharisha, sio baadaye uje hapa uanze kulialia, oh dhamana yangu, dhamana yangu. Bosi wako hajatuma na mpaka sasa hatuna hela yako, lakini pia mnachokifanya wote, bosi wako na wewe wote, sisi tunawaona tu ni watu ambao yani hatuwezi kufanya kazi na nyie tena. Kwa hiyo usije ukamaliza mkataba ukasema na mimi naenda pale nitalipwa, nitapewa smart dada ya 300,000.
Haya madam,
Tutakuangalia tukuulize, ehe, mbona dhamana haikuja kwa wakati? Kwa sababu hatuwezi kufanya kazi na mtu ambaye hawezi kuangalia kituo chetu, hafuati utaratibu wetu. Si unaelewa? Labda kama hapo wewe unaona umefika, maana wadada wengine wanakuaga wanajisahau. Akishapata kazi anamuona bosi wake wa maana kuliko kituo kilichompa kazi. Huo ni ushetani, kwa sababu huyo bosi ungemjua kupitia kutoka, ungemjua bila sisi.
hapana. Hapana.
Sasa kwa nini wewe usahau ulipotoka, usahau watu ambao wamekuunganisha, usahau ofisi yako? Ofisi yako namba moja ni hapa, sio huko unakofanya, kwa sababu huko unakofanya kwanza saa nyingine wanaweza wakakugeuka. Sisi hapa tuna makazi lundo zima, tuna kazi kila kona. Kwa hiyo ukija hapa tena tunaweza kukupa kazi bora zaidi kuliko hiyo, mshahara mkubwa zaidi kuliko hiyo. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa uhakikishe hauharibu ni hapa, ni ofisini kwako. Ofisi namba moja ni hii inayokukutanisha na watu ambao wanaenda kuwafanyia kazi.
Ni kweli.
Kwa mimi nataka watu waaminifu. Uaminifu ni pamoja na uaminifu kwenye mkataba, sio tu uaminifu kwenye kazini, hapana. Uaminifu kila kona. Kuwa mwaminifu kwenye mkataba tuliokubaliana, kazini kwako kuwa mwaminifu, hivyo ndivyo utakavyofanikiwa kwenye maisha yako.
Sawa madam, nimekuelewa.
Kwa hiyo
Hapa nachofanya ni msubiri bosi wangu arudi nimuulizie kuhusiana na hiyo. Nikamwambia bosi, uniambia kwamba umetuma na nilii, lakini bado hela haijafika, ya zamani haijafika kule ofisini, na kama ulituma nionyeshe hiyo kopi ya muamala, maana kule ofisini dhamana haijafika, na uliniambia imefika, ukaniaminisha imefika, lakini ofisini haijafika. Kwa hiyo nionyeshe hiyo kopi ya muamala, na kama hujatuma basi tuma sasa hivi, dhamana inahitajika, mkataba unatakiwa ufuatwe.
Sawa sawa. Hivyo ndo namna ya kudili na hao watu. Na ukiona mtu hataki toka mapema, yani ingekuwa toka mapema maliza tu mwezi wa kwanza, analeta ubabaifu, tungekutoa, tunakutoa, tunakupeleka sehemu ya mtu mwaminifu. Umeelewa? Sio kwamba sisi tuna shida ya kazi sana, hapana. Sisi kazi tunazo nyingi tu, na tunataka tufanye kazi na watu waaminifu pande zote, mabosi kwa wadada, wote wawe waaminifu. Kwa hiyo ukiona bosi wako analeta ubabaifu, unasema tunakutoa huko, tunakuwa hatuwezi kuendelea kufanya naye kazi.
Sawa madam.
Haya, poa. Basi nakutakia kazi njema, afu ufuatilie sasa hicho.
Haya, kazi njema pia.
Lakini fuatilia, yani tunasubiri nani yako. Tupe mrejesho.
Sawa.
Tunasubiri muamala wako.
Haya madam, sawa.
Haya.